Hello fellow Kenyans, mmeshinda namna gani? Kuna tabia ambayo nimeona imeanza kuingia Wakenya, na by the way si vizuri kama vile watu wengine wanavyofanya. Manake natumai wewe umeweza kuangalia katika mitandao yote na unaona kile ambacho kinaendelea. Matanga ya His Excellency Raila Odinga iliweza kufanyika, lakini watu wameanza kuangalia sasa, ndio watu wanaana rais vizuri. Familia ya Raila Odinga ndio inawekwa kutoka A mpaka Z. What is happening there ndio kinazungumzwa sasa hivi. Mambo ni mengi, mengine hata hukuwa unayaona kwa screen, mpaka there is a point where ilinaswa kwa kamera Ida Odinga akipiga mtu mwingine, akimsukuma kabisa iko, and I'm very sure mumeona mambo kama haya, na hayo mambo yote ndio yamekuwa the talk of the subject at the moment, mpaka watu wanauliza Ida Odinga, kumbe hivi ndivyo ako na roho mbaya. Imagine ni watu wamekuja kwake kumwona, lakini yeye ako na audacity ya kupiga wengine na kuwafurusa na kuwasukuma. Ni baadhi ya mambo ambayo yamefanyika, lakini kile ambacho kimenifanya niweze kuzungumza na kuambia my fellow youths, my fellow Gen Zs, hata kama we are making laughter, kuna mambo mengine mimi ninaona ikiwezekana we keep away from it na tuyasimamishe na tuyaachane kabisa, because hata Waswahili wanasema usimcheke kilema. Ukimcheka kilema na wewe unaweza ukawa hicho kilema. Na wazungu pia wanaongeza wakisema, ni wazungu ama ni Waswahili bado wanasema usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Unajua, si it's not necessary uende uone wale watu wa kusaliza uwatukane. You are a young man expecting as days go by, utaoa, utaolewa, uzae watoto. Halafu there is this son wa Raila Amolo Odinga ambaye maumbile yake hayapo salama, mdomo wake uko vile mliona tu. That is the nature yenye hako. Na mimi nilimsikiliza vile story yake alizungumza vizuri. It's a painful story that lies behind kile ambacho anakipitia. So mimi nilikuwa na urge my fellow Gen Zs, my fellow youths, by the way, afya ya mtu ama maumbile ya mtu, don't joke with it. Don't make laughter out of that. Wengine sasa waangalie waseme, nimeona, unajua nikizungumza kitu si eti ni kitu nimekuja tu just talking. It is something that I've seen kinaendelea kwa mitandao. Wengine wanacheka wanasema familia ya Raila Odinga imeisha, haina mwanaume. Nimeona mwingine anaongea hivyo kabisa, haina mwanaume, because people believe that when they see that there is a gentleman in their family, wanajua the lineage of that family itaendelea. So I don't know kwa nini wengine wanaona kama huyu kijana wa Raila Odinga si mwanaume, wanaona kama hafai, as if hawezi akazaa ama hajazaa so that the generation can continue. Wengine wanaangalia maumbile yake wanacheka, wanasema mbona ako hivi. Wengine wakacheka wamesema hata speech ametoa vibaya, amezungumza vibaya. My fellow Kenyans, ningependa kuwaambia, na by the way hii inazungumza tu kwa upole, because kile chenye unataka kufanyiwa wewe, Fanyia mwenzako hivyo hivyo. Kama unataka kutendewa mema, we tendea watu wengine mema, utapata mema pia yanakufuata. Hata kama uwezi ukaenda ukayatafuta, ukawaki for it, hayo mema utayapata tu. Hata wewe utashangazwa, utashangaa ukipata maisha yako yakienda tu vizuri, unaenda tu salama na ujui mambo yametokea vipi. It's because of that goodness ambayo unafanyia wengine. But if you do wrong, especially kucheka ati maumbile ya huyu kijana haikuridhishi, haikupendezi, anazungumza vibaya kwa sababu ya vile ameumbwa, that is wrong. That is wrong. Mimi nimeangalia, I've watched some talking about it in a very negative way, mpaka nikaona siwezi kuleta those videos, nikakuwekea hapa some clips uweze kuona how they were talking. But I think kama wewe ni mtu wa kuangalia, uangalie TikTok, uangalie wapi mitandao, you can see talkings about this young man. Kile chenye mimi naweza nikakuencourage unafaa kufanya is that you pray for that man. Umuombee Mungu amsaidie, despite vile yuko, aendelee kuwa hivyo na why aendelee kuwa sawa na aendelee ku make sure that the generation ya Raila Odinga inaendelea. But laughing at him, hiyo haijaleta raha na sijaifurahia. But anyway, kwa sababu sisi sote ni wanadamu, kila mtu ako na his or her own views, vile anaangalia, vile anafikiria, na kila mtu ako na uhuru wa kuona chochote kile na kukizungumza in any way yenye anaona. We cannot question you, tuambie umefanya vibaya, but keep in mind that it is not good kuchekelea mtu, kufanya video ya kejeli na maumbile yake. Keep in mind that wewe pia you are a young man in this life. Utazaa mtoto, maybe utazaa wewe mwenye ako hivyo, ama kwa sababu ni ugonjwa unaweza ukasunguka hivyo, hata wewe ukapata umekupata. Na si eti nawaombea mabaya, ninasema tu ili tuweze kurekebisha ile tabia mbaya ambayo huenda ikawa inataka kujipanda ndani ya mioyo ya baadhi ya Wakenya, because it is not good kufanya hivyo. Lakini kile kitu nawaombea, Mungu atusaidie, Mungu awabariki na Mungu awalinde tunapoendelea kukua hapa, tunapoendelea kutafuta kitu cha kuongea. Hata wewe unapima vizuri, unaona hili nalo ndaliweka vipi, ndio uweze kujua utafanya nini. Mungu akikutangulia utapata hekima na hautaweza kupotea. My good people, God forgive everybody ambaye amezungumza vibaya kumuhusu huyu kijana, because mimi niliposikiliza story yake it touched me, si hata kupenda kwake yeye. Mungu atulinde sisi sote kama Wakenya. Mungu awabariki. By the way, naomba muweze kusubscribe kwenye YouTube channel, uweze kulike na pia uweze kuleave any comment ambayo utaona itakuwa ni muhimu, itaweza ikasaidia mtu mwingine mahali fulani, ili mtu anapoangalia aone kweli hapa kuna baadhi ya watu walikosea, na atubu asonge mbele. God bless you all.